Karibu tena. Aliyekuwa afisa wa hazina ya wizara ya hazina kuu ya kitaifa Tom Osinde aliuawa nyumbani kwake eneo la Ngata, kaunti ya Nakuru, kabla ya mwili wake kusafirishwa hadi kaunti ya Kisii. Haya yamebainika huku maafisa wa kitengo cha upelelezi wa jinai wakiendelea na uchunguzi kutegua kitendawili cha mauaji haya. Miriam Nyambura anatuarifu huku mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Julius Mugoi akiendelea kuhojiwa.
Kesi ya mauaji ya Tom Osinde imechukua mkondo mpya wiki moja baada ya mwili wake kupatikana Rongo, kaunti ya Migori. Maafisa wa kitengo cha mauaji jijini Nairobi wamechukua rasmi kesi hiyo, ripoti zikiibuka kuwa Osinde aliuawa nyumbani kwake kaunti ya Nakuru kabla ya mwili wake kusafirishwa hadi kaunti ya Kisii na kutupwa kwenye mto Gucha. Maafisa wa upelelezi wakieleza kuwa mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Julius Mugoi alidaiwa kusafisha nyumba ya Osinde, ila bado chembechembe za damu zikapatikana na kufanyiwa uchunguzi wa kina. Sampuli ya damu iliyopatikana kwenye eneo la tukio zikiambatana na ile ya Tom Osinde. Makachero wangali bado wanategua kitendawili cha mauaji kubaini iwapo mshukiwa huyo mkuu alitekeleza mauaji haya kwa kushurutishwa au nia yake ilikuwa ipi. Mugoi ambaye aliajiriwa na Tom Osinde miezi 3 kabla ya tukio hili anaaminika kuwa na kesi mbili kaunti ya Kisii, moja ya kumdhulumu mtoto na kumshambulia mama mzazi, kesi zilizochangia kuhama kaunti ya Kisii hadi Nakuru kutafuta kazi. Mugoi angali amesalia kwenye kituo cha polisi cha Menengai baada ya maafisa upelelezi kupewa siku 21 kuendeleza uchunguzi. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.
Mazishi ya waathiriwa wa ajali ya barabarani iliyotokea eneo la Londiani yameanza.